Lakini nipende kusisitiza kwamba kazi ndiyo sasa imeanza. Asitokee mtu akashangilia robo fainali akahisi ndiyo tumemaliza. Hii ni robo fainali yetu ya sita hivi sasa. Hatuwezi kuwa tunaishia robo fainali kila mwaka. Sasa hivi ni wakati wa kuhama kutoka robo fainali kwenda hatua za juu zaidi. Na kama haitoshi, tupo kwenye kombe la shirikisho ambalo hili kila tukiangalia timu zote ambazo tunaweza kukutana nazo tunazimudu. Kwa hiyo tupambane, tuipeleke Simba yetu hatua moja mbele. Robo fainali sasa inatosha. Robo fainali ya kwanza ilikuwa ya kujifunza, ya pili ya kujifunza, ya tatu ya kujifunza na ya tano ya kujifunza. Hii ya sita ni ya kwenda kufanya kwa vitendo, kuhama hapo kwenda hatua za mbele zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kunialika. Lakini jambo ambalo nimeshangaa, kadi zote ambazo tumegawa hapa ni za wanaume. Ili tawi halina wanawake. Mwenyekiti, wapo? Hazijatoka za wanawake? Na mmenishtua. Asanteni sana.
Asante, asante. Mimi mara nyingi sipendi kusema sana, mimi mambo yangu ni vitendo tu. Kwa hivyo nitampa nafasi kidogo Dula Diwani atoe salamu za ujio huu.
Utaua. Oya, oya, oya we. Nakuunga figo nikupe na moyo. Mimi na wivu wejifunze uchoyo. Nyuma nilipotoka nilikuwa lolo. Yamenikuta mengi nimekoma. Oya noma, mapenzi noma. Oya noma, yalinipata homa. Ni muda wa kuenjoy sasa. Uko nyuma yalininyanyasa.
Okay. Tunaendelea. Haya, huyu mama jamani ni Simba kindakindaki. Ametoka mbali sana, anamfuata Ahmed Ally. Kwa hiyo hiyo fursa tumempa kwa heshima yake. Kinachoendelea sasa hivi ni kumkabidhi mwenyekiti wa shughuli hii, mgeni rasmi wa shughuli hii, azungumze na umma huu. Ndugu yangu Suleiman Gharib, mjumbe wa bodi yetu ya Simba Sports Club upande wa wanachama, karibu uzungumze na wanachama wa tawi la Malindi, wako tayari kusikiliza. Karibu.
Simba, Simba.
Simba, Simba, ubaya, ubaya, hatucheki, hatucheki. Asante mwenyekiti wa kanda, mwenyekiti wa tawi, viongozi, wanachama na mashabiki wa tawi la Simba Bandarini namba 1, tawi namba 1. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa, kupata nafasi hii kuongea na nyinyi.